Mnyama ni kama anafanya vichekesho uwanjani.
He?
Mnyama hana kifua kikubwa, hana upana huo walionao washindani wake wa karibu Young Africans.
Aha.
Sikuona leo sababu ya msingi ya kufanya rotation kwenye kikosi.
Ah. Kuna rotation imefanyika.
Deborah Fernandez anapaswa kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza, unless ana majeruhi, kuna sababu nyingine ambazo zinaendelea, majeraha sorry, au sababu nyingine ambazo zinaendelea.
Ala.
Jean Charles Ahoua, their best attacking midfielder, anaanziaje kwenye bench? Kwa hiyo nimeshuhudia kipindi cha kwanza ambacho Simba alikuwa anajifunga magoli, yani amejipiga bao mwenyewe yani. Badala uanzishe silaha zako unaweka benchi kwa mechi gani ambayo iko mbele. Kwa hiyo nadhani kuanzia kwenye rotation ambayo mwalimu aliifanya, kuna namna imeanza kuwaumiza Simba na hasa kwenye dakika 45 za kipindi cha pili. Ngoja tuone namna ambavyo Mashujaa wanakuja na nini ambacho kitaendelea. Lakini mwamuzi wa mechi ya Simba na Mashujaa alipaswa kuonyeshwa kadi nyekundu mwenyewe.
Mwamuzi anaonyeshwa kadi nyekundu tena.
Yes, kuna incidents imetokea kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mwamuzi badala atumie kadi kumwadhibu mchezaji, kaenda kumkaba, yani unajua, yani huyu ni mwamuzi mkabaji. Sasa tumefikiaje huku?
Ah, huyo kweli anastahili kadi.
Mchezaji yoyote ambaye ana misbehave uwanjani huwa anatulizwa na kadi.
Kwa hiyo mwamuzi
Sasa mwamuzi badala ya kutumia kadi kaenda kukaba.
basi naye apewe kadi.
Kwa hiyo mwamuzi alipaswa kuonyeshwa kadi nyekundu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.